Habari za Jumapili wapenzi wangu. Sasa jana nimeanza harakati za kutengeneza garden. Si mnaona nimeanza kuweka maua, lakini katikati nimeweka strawberries kama mnavyoona. Haya ni maua ambayo nayapenda sana kwa sababu yanakaa muda mrefu, hata wakati wa baridi yanabaki yanaendelea kuchanua. Ndio maana nimeyachagua hayo. Jamani, kazi ya bustani bwana si mchezo, unatokwa jasho mpaka kwenye visigino. Lakini kama mnavyoona imependeza kidogo. Lazima niendelee kufanya kwa sababu nina garden kubwa sijamaliza, lakini nitakuwa nawaonyesheni nilipofikia. Hapa sasa nimetengeneza bustani pia ya mboga. Ukizaliwa kwenye familia ya wakulima lazima unaanza, hata ukiwa Ulaya unaanza kutengeneza mboga. Haya sasa nikasheshe. Basi nimeweka humo ndani pilipili hoho, mabilinganya na salad. Napenda sana kula vitu ambavyo viko natural, ambavyo mwenyewe nimevitengeneza. Nyanya mnaziona, lakini ni ya kwanza sijamaliza. Bado nina bustani kubwa, vyote vinakuja. Alafu kitu kingine, ushauri wangu kama una garden, weka sola, kwa sababu sola huhitaji kulipia umeme. Hebu angalia zinavyopendeza. Unaziweka tu, jua linafanya. Tena huko Tanzania ndo kila wakati jua, basi zitakuwa zinawaka usiku kila siku. Hata ukiangalia kwenye nyumba yangu, lakini hizo ni za Sony, ni nzuri sana na zinapendeza hata kwenye nyumba usiku. Naona mume wangu anamalizia jua la jioni, amekaa hapo anasinzia. Haya sasa wapendwa wangu, nitakuwa naonyesha ninachokifanya. Mkipenda mniandikie, msipopenda sawa, nawapenda sana.